Naam, bwana, kulikuwa kuna interview ambayo imefanyika baada ya press conference ambayo ameifanya kaka wa Diamond Platnumz, hapa tunamzungumzia Romy Jones. Romy Jones bwana amefanya interview na katika hii interview amezungumza kuhusiana na vitu vingi sana kuhusiana na industry ya mziki wa Bongo Flava, lakini pia vile vile Romy Jones amejibu kuhusiana na kauli ya Chidi Benz bwana kuhusiana na kwamba hapa Tanzania bwana hakuna msanii wa kimataifa, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana waone kama vile Chidi Benz ana hate fulani hivi, au labda anaona kwamba jitihada zote ambazo zinafanyika hapa Tanzania na hawa wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri, labda yeye zote amezi downgrade kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Romy Jones akiwa kama mdau wa mziki wa muda mrefu, kwa sababu yeye ni DJ na tunaelewa kabisa kwamba ma DJ ni watu ambao wanafahamu mziki vizuri kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja Romy Jones amezungumza kuhusiana na kauli hiyo ya Chidi Benz, lakini pia vile vile Romy Jones kwa mara ya kwanza amemzungumzia Harmonize Konde Boy kwa performance ambayo imetokea kwa mwaka uliopita mwaka 2023, na ndio mwaka ambao tunafahamu kabisa kwamba kwa mwaka huu 2024 ndio wanaangalia mafanikio ya msanii kwa mwaka huo uliopita 2023 kwenye swala zima la ugawaji wa tunzo za TMA kwa mwaka huu, nazungumzia Tanzania Music Awards. So tukianza na topic ya Chidi Benz, kwa mujibu wa Romy Jones bwana amezungumza katika mazungumzo ambayo ameyafanya na waandishi wa habari. Huyu ni Head of Music Department pale WCB, kaka wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile ni official DJ wa Diamond Platnumz, RJ the DJ au Romy Jones amejibu kuhusiana na swala la msanii Chidi Benz kusema kwamba hakuna msanii wa kimataifa, huku akitoa kauli juu ya msanii Chidi Benz kusema tena kwamba kuna wasanii wanaimba nyimbo chafu na hawashughulikiwi. Umeona bwana. Kwa hiyo Romy Jones bwana amezungumzia swala hilo ambapo amefafanua ambapo Romy Jones amezungumzia kuhusiana na swala la maadili, ambapo tunafahamu kwamba hivi karibuni Chidi Benz alikuwa ameitwa BASATA kutokana na wimbo wa Hasani Remix ambao ameshirikishwa na Meja Kunta, kutokana na baadhi ya maneno ambayo yamesikika, hususan wadau wanasema kwamba maneno pia ambayo Chidi Benz ameyaimba humo ndani hayakuwa na maadili. Kwa mujibu wa Romy Jones amesema kwamba maadili ni kitu cha kuzingatia, kwa sababu hata kwenye upande wa numbers ni kwamba nyimbo ambazo zenye maadili huwaga zinapataga namba kubwa zaidi katika mitandao ya kijamii kama vile YouTube. Kwa hivyo basi ni jambo la heri na la busara kwa wasanii kuzingatia swala la namba pale wanapopandisha kazi zao katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano ametoa mfano kwamba kwa upande wa ni kwamba Romy Jones ametoa mfano kwa upande wa msanii kama vile ukiangalia kwa mfano huko mbele Chris Brown, nyimbo zake nyingi huwaga anaimba matusi, anachanganyaga na matusi na hazinaga maadili, huwaga hazifanyi vizuri. Lakini ukiangalia nyimbo za Justin Bieber huwaga nyingi hazina matusi na huwaga zinapata views wengi zaidi. Kwa hiyo swala la maadili ni kitu cha kuzingatia. Lakini ukiachana na hilo, pia kitu kingine ambacho amezungumza Romy Jones kuhusiana na swala la Diamond Platnumz, maneno ambayo aliyasema hivi karibuni ambayo yameibua controversy kwamba anataka kuja kuwa bilionea namba moja duniani. Kwa mujibu wa Romy Jones ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz, ameweka wazi kwamba ni kitu ambacho inatakiwa kiheshimiwe, kila mtu aheshimu ndoto za mwenzie na mambo ambayo mtu anayazungumza. Huwezi jua amepanga plani gani, kwa sababu Diamond sasa hivi ana biashara nyingi anafanya, mziki wake unamlipa na anafanya show na anachaji kiasi kikubwa kwa kila show ambayo ana perform, zaidi ya milioni 100, kwa zaidi ya dola 100,000 ambayo sasa kama milioni ni sasa kama milioni 270 hivi kwa kila show ambayo Diamond anafanya. Kwa hiyo akiweka mambo yake sawa, kitu alichokizungumza huenda kikawezekana, watu wampe muda na waheshimu mawazo yake au ndoto ambazo yeye ameziweka wazi, au vipi bwana? Na amejazia kusema kwamba Diamond sio mtu wa show off kihivyo siku hizi, kwa sababu hata ukimuona ana Rolls Royce pale nyumbani, lakini haendeshi sana wala hajigambi nalo mara kwa mara. Umeona bwana. Lakini ukiachana hilo sasa, amekuja kwenye upande wa Harmonize Konde Boy. Bwana, ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa tumemsikia Romy Jones akimzungumzia Harmonize na ameeleza wazi kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye Sana nchi tofauti tofauti za watu, ambapo kwa kawaida ni kwamba ngoma ikifanya vizuri huwa hata hamna haja ya kuuliza, unaona tu watu wana vibe nayo, watu wana request na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa Romy Jones ameeleza na kuweka wazi kwamba kwa mwaka uliopita bwana Harmonize alifanya poa sana, na amezungumza wazi kabisa kwamba Single Again, ngoma ya Harmonize mwaka 2023, ndio ngoma bora zaidi kutoka kwa mwaka huo hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa mujibu wa Romy Jones ameweka wazi kuhusiana na swala hilo na kueleza hivyo kwamba Single Again bwana ni one of the best song kwa upande wa Tanzania.
Mwaka jana nani nini Single Again ilifanya vizuri na pia ilikuwa ni namna ya piano.
Yeah, so Romy Jones bwana ameamua aweke wazi kwamba kwa mwaka jana Single Again ilifanya vizuri, na tunafahamu kabisa kwamba Single Again ni track kutoka kwa Harmonize Konde Boy.
Wewe umefanya vizuri sana.
Mwaka jana nani nini Single Again ilifanya vizuri na pia ilikuwa ni namna
Yeah, so wadau mbalimbali bwana amekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho Romy Jones amekizungumza kuhusiana na Single Again, wimbo wa Harmonize, ukizingatia kwamba Romy Jones ni kaka wa damu wa Diamond Platnumz, ameweka wazi kwamba ngoma ya Konde Boy ilifanya poa sana kwa mwaka uliopita. Kwa mujibu wa page tofauti tofauti amekuja kuripoti. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba Single Again ndiyo ngoma kali kuliko zote kwa mwaka jana, hapo anazungumzia mwaka 2023. Comments zimekuwa ni nyingi. Kuna jamaa hapa amesema kwamba kusema ukweli Romy Jones amenyooka na wala hana mambo ya kinafiki, ameongea ukweli. Kwa mtu hapa anaitwa Asha Sekamba anasema kwamba kweli kabisa kijana anazungumza facts. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana basi kuna watu watataka Mondi akasirike. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba kuna watu hapo baada ya Romy Jones kuzungumza hivyo na kuweka wazi kwamba kwa mwaka jana Single Again ilikuwa ni ngoma bora na ilifanya vizuri. Kuna watu wanasema kwamba basi wanataka Diamond amkasirikie ndugu yake kwa hayo aliyoyasema. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli sisi tuna appreciate sana kijana amekuwa muwazi. Kuna watu hapa wame appreciate kuona kwamba Romy Jones amekuwa ni muwazi, wala hajafagilia kusema kwamba labda enjoy au shoe ya Diamond ndo ngoma kali zaidi kwa mwaka uliopita. Hapana, yeye Romy Jones ameweka wazi kwamba Single Again ambayo ni ngoma ya Harmonize ndiyo iliyofanya vizuri zaidi kwa mwaka jana, mwaka 2023. Mtu mwingine anasema kwamba bwana huyu si kaka wa Diamond, naona leo ameamua aweke mambo bayana, wala hajaamua kumpendelea mdogo wake. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana bila promo kubwa ngoma ilifanya vizuri, itakiwa ajazie hivyo pia. Wadau wanakuambia kwamba Romy Jones baada ya kusema kwamba Single Again imefanya vizuri kwa mwaka uliopita, ilitakiwa ajazie pia kusema kwamba bila kupigwa promo kubwa. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo moja kwa moja ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini. Hebu tuambie unazungumziaje vitu ambavyo amevisema Romy Jones bwana, lakini pia tuambie unakubaliana na maneno ambayo Romy Jones ameyasema kwamba kwa mwaka uliopita 2023 Single Again ya Harmonize Konde Boy ndiyo ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi. Bwana, weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.